Wewe njoo hapa. Njoo hapa. Who are you? Mlete hapa. Wewe nani? Ai ai ai. Kuzimu full. Wewe nani? Wewe nani? Full kuzimu. Who are you? Sema haraka, speak out. Ah? Wewe nani? Kwa nini umejipaki kwa huyu mtoto kiasi hichi? Eh? Huyu ni nani wako? Ah? Wewe. Kwa nini umejipaki kwa huyu mtoto hivyo? Eh? Mnamtumia kama nani? Mnamtumia kama nani? Ah? Kafalme aka kuzimu. Kana nyota ngapi aka? Mmekapa nyota ngapi? Eh? Kana cheo kaka toto. Ni mtoto wa nani huyu? Amekusikia kumuona? Nani? Ah? Yuko wapi hivi? Ni mtoto wako? Ndio huyu huyu naye? Anaitwa nani?
Anaitwa Elisha.
We, huyu mtoto ni mfalme kuzimu. Mfalme wa wewe angekuwa yani sema si ni mchawi, unaona? Wewe nani? Eh? Unamwona mfalme huyu? Unatakaje? Unataka nini? Unamtumiaje huyu mtoto? Unamtumiaje huyu mtoto? Eh? Shetani na mapembe yake. Unamtumiaje huyu mtoto? Speak out, sema haraka. Unamtumiaje? Unamtumiaje? Unamtumia kuharibu nini? Sema. Unamtumia kuharibu nini? Eh?
Sisemi.
Usemi? Ana nyota ngapi huyu?
Mwache mfalme wangu.
Hebu msimamishe. Ni mwache mfalme wako? Eh? Unamtumiaje? Kuharibu nini? Kwenye kuangusha magari?
Wewe.
Eh?
Nyamaza.
Ameshaangusha magari mangapi? Haya, come out, ondoka haraka. Ondoka haraka.
Siondoki.
Ondoka haraka.
Siondoki.
Ondoka haraka. Lucifer. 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 Upesi, back on the floor. Back on the floor in the mighty name of Jesus. Back on the floor. Leo umeshashikwa. Salimu amri. Salimu amri. Haraka.
Nataka damu.
Unataka damu? Unataka damu ya nini? Unataka damu ya nini?
Ya watoto wachanga.
Ya watoto wachanga. Ndio kazi yenu mlompa eh? Kuwa watoto wachanga. Jesus. Mtoto mzuri kama nini? I come out. Come out.
Toki. Mpaka damu.
Mpaka damu. Ndio unatoka. Kwa hiyo unatupa masharti. Aya, leta damu. Nipe damu pale.
Ah, wewe, hiyo kwetu.
Hiyo kwetu ina nini? Hebu mshangilie Yesu. Hiyo kwetu ina nini? Watu tunataka damu. Watu tunataka damu. Kunywa damu sasa. Hebu mfungue mdomo anywe damu. Haya, kunywa damu. Haya. Meza damu. Mbona unatema? Meza damu. For the blood of Jesus. Haya. Go! Back on the floor. Kuzimu. Be free. Laza chini kabisa. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Amen. Anaitwa na Elisha. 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 Stand up. Simama. Uko wapi? Uko wapi? Mpe maiki. Uko wapi? Uko kanisani. Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Ukumbuki. Unakunywaga damu za watu? Unakunywaga usiku damu za watu eh? Una cheo gani kuzimu? Wamekupa cheo gani? Wewe ni nani? Mfalme. Una nyota ngapi? Una nyota ngapi? Una nyota ngapi? Mbili. Una nyota ngapi? Piga magoti.
Piga magoti umpokee Yesu. Sema, ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Ninaomba unisamehe dhambi. Unioshe kwa damu yako. Unisafishe kwa umekiweka. Taratibu, na unaweza ukaumwa kitu ukasema tu, ah, hii ni kawaida tu, tumbo la kawaida. Hichi ni chembe cha moyo cha kawaida, lakini sio ugonjwa wa kawaida. Ni mpango mahususi wa kukuua taratibu. Sema kila mpango wote uliowekwa wa kuniua taratibu, anapofunguliwa huyu, na mimi ninafunguliwa.
Kila mpango wote wa kuniua taratibu, anapofunguliwa huyu, na mimi ninafunguliwa.
Hebu shika hapo mwanangu, shika, shika. Fungua mdomo kwanza, lazima niutibu na damu ya Yesu. Haya, ondoka, ondoka, umeshanisikia. Toa msumari, yes. Aga, toa msumari. Toa msumari. Haraka. Hata kufa huyu. Huo, yes. Nani kaonyesha? Nani kakwambia? Wananihoji maswali. Mbona siku zote hajaonekana? Sema nguvu ya zawadi.
Nguvu ya zawadi.
Sema nguvu ya zawadi.
Nguvu ya zawadi.
Sema nguvu ya zawadi.
Nguvu ya zawadi.
Na nataka ujifanyie mazoezi kabisa. Yeah. Haya, toa, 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 toa. Ndio maana kimeonekana. Wanasema imekuwaje? Siku zote wamejificha kabisa. Wamejificha muda mrefu sana. Na hata hivi alikuwa arudi nacho tu. Lakini wanamua taratibu. Yes. Na sasa hivi wivu ndio umeongezeka. Wivu ndio umeongezeka kabisa. Kwa nini mnamwonea wivu? Eh? Kwa nini mnamwonea wivu? Eh? Amewakosea nini? Kwa nini mnamwonea wivu? Eti sasa hivi ameweza kujisimamia, sasa hivi halii tena, sasa hivi ni kama amechangamka, wananiambia. Sasa hivi anajidai na ana kazi. Vilio vimepungua eh? Eh? Vilio vimeisha? Vimeisha eh? Ndio maana mnapata wivu. Kwa hiyo mmeinua hiyo target yenu ya zamani, si ndio? Mnataka mumuue nayo. Eh? Kwa nini aringe? Kwa nini achangamke? Kwa hiyo hamkutaka achangamke? Sema wote wanaotaka nisichangamke. Kwa hiyo nyinyi hamtaki watu wanaochangamka. Ile ndio niliwaambia mwanzo. Hamtaki achangamke. Mnataka huzunike tu. Kwa hiyo unaweka hiyo, mliweka hiyo ili mumalizie taratibu. Haya, mmeshaonekana sasa. Natembeza moto hapo. Jesus. Yes. Yes. Haya, ondoa, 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 ondoa. Thank you, Jesus. Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Naitwa Neema.
Nani?
Neema.
Neema, unatokea wapi?
Kikatiti.
Kikatiti. Sasa nataka niondoe kwako migandamizo ya nguvu za giza. Migandamizo ya nguvu za giza ambazo sasa zinasababisha unapata hali kama ya kuchanganyikiwa. Kuna wakati unahisi kama unakupoteza mwelekeo.
Ndio.
Pole. Lakini nawaona kila siku ikifika saa 8 usiku, saa 8 usiku wachawi wanakuja kwako kama wanaweka kikao kwako. Wanaweka kikao kwako. Na wanapoweka kikao, kikao chao sio ni nini? Kikao chao ni kukuua.
Ndio.
Kukuua.
Na ndio maana unahisi sasa wanataka kukuletea hali kama ya stress. Mume wako yuko wapi?
Mume wangu yupo, ila ana mke mwingine, nilipopata ujauzito hapo mtoto alimkataa.
Na ndio maana nimemuulizia. Hizi nguvu zilihakikisha kwamba zinafukuza na mwanaume kwako
Saidie mama.
ili uchanganyikiwe mpaka ufe. Maana nia yao ni kukuua, na wanaozituma hawako mbali. Wako hapo hapo. Hapo hapo kwako. Hapo hapo.
Nisaidie mama.
Aya, mwaribike. Mwaribike sasa. Mwaribike. Haribikeni. Haribikeni wote saba. Haribikeni wote saba. Haribika wote saba. Haribika. Haribika. Hebu mkalishe, alinyweshwa maziwa yenye sumu ya kichawi. Mkalishe. Mfungue mdomo. Aya, dawa yenu hiyo sasa. Dawa yenu hiyo. Mlimnywesha maziwa na mimi namnywesha anointing water. Toka in Jesus name. Toka mauti atakufa. Toka. Na mume wake arudi nyumbani kwake. Thank you Jesus. Piga makofi mazuri. Shangilia Yesu vizuri. Unatakiwa usimame sana na Mungu brother. Sawa eh? Simama sana na Mungu. Unawindwa sana. Unawindwa sana. Sawa? Sawa? Unawindwa mno na wachawi. Lakini ni kwa ajili ya neema ambayo Mungu aliweka mwanzo. Sijui kama unajijua wewe ni nani. Lakini kama ni watu ambao wanatakiwa wasimame vizuri, ni wewe mmoja wapo. Una kitu Mungu ameweka ndani pia cha kiutumishi ambacho hujakijua bado. Simama na Mungu, kuwa church boy, fanya sadaka, endelea kumsikiliza Mungu, na wachawi watapigwa na wewe utasimama tena. Achia nyota yake. Nyota ya ukombozi wa familia aliyowekewa, haya mwachie. Mwachie. Mlioona mababu, achie mababu wa familia. Achie nyota yake. Nyota ya utajiri. Nyota ya utajiri mkaweka umaskini na madeni, achie. Achie nyota yake. Achia nyota yake ya neema. Yes, kama mkombozi. Achia ukombozi ndani yake. Achia. Jesus. Achia nyota yake. Jesus. Wewe mtoe kuzimu, achie kuzimu, achie, mtapike huyu. Mtapike, hafai kwa matumizi. Nimesema hatafaa tena kwa matumizi. Hatafaa kwa matumizi. Hatafaa kwa matumizi. Achia nyota yake ukubwa. Achia nyota ya watoto wake na watoto wake. Achia nyota yake. Yes, kama mkombozi wa familia. Kama mkombozi na utumishi. Achia nyota yake, yes, ya ukubwa. Achia. Achia nyota yake. Ita njoo. Naita njoo. Naita njoo.